Nataka nikija nikiwa mkubwa niwe polisi kwa ajili ya kukusaidia wewe bibi yangu.
Zipe, Zipe, umependa wanadamu, umependa wanadamu. Je, umeona hila zao, umeona hila zao, umetoka ujinini, umetoka ujinini, na kuishi ubakini, na kuishi ubakini. Ulishapoteza funguo, ulishapoteza funguo, na hautarudi tena, na hautarudi tena nyumbani. Nakumbuka ahadi zetu, kumbuka ahadi zetu. Ulicho nacho ni mali yetu, ulicho nacho ni mali yetu. Wacha ya kukute, wacha ya kukute Zipe.
Bibi, nikwambie kitu. Mimi shujaa, alafu pia mimi pia mwanaume.
Najua kama wewe ni mwanaume na mwanaume yoyote ile ni shujaa. Unataka kuniambia nini mjukuu wangu?
Mimi nataka nimuombe Mungu tu, na kila siku nafanya mazoezi kwa sababu nataka nikija nikiwa mkubwa niwe polisi kwa ajili ya kukusaidia wewe bibi yangu.
Sawa, lakini unadhani kazi ya upolisi ni rahisi? Ufanye tu mazoezi wa askari.
Bibi, mimi najua kama sio rahisi. Ila kwanza nimesema nikiwa mkubwa.
Sawa, nimekuelewa Baraka, ila hayo mazoezi unayosema unataka mazoezi ya aina gani? Maana haya tulionayo ni mazoezi tosha. Kila siku tunahama na miembe, miarobaini, si mikorosho, ni mazoezi tosha. Unataka mazoezi ya aina gani?
Mimi sitaki nifanyie mazoezi hapa, nataka niende uwanjani.
Wewe ninavyokujua, ukiondoka unaenda moja kwa moja. Unaniacha hapa nafikiria na wazo mtoto kuna nini kuna nini, kumbe wewe mwenzangu huko unacheza tu. Hapana, kama ni mazoezi fanya hapa na kuona.
Bibi, leo nitawahi kurudi.
Sawa, uwai na nakusubiria hapa hapa.
Baby.
Nabe.
Ni hapa mimi nataka nielekee mazoezi hapa sasa hivi. Najua toka nimehamia humu ndani, yaani sijawahi kabisa kufanya mazoezi. Alafu mimi mwenyewe bana ni mtu wa mazoezi kiukweli. Nikiamua tu nikaekae hivi, si unajua, na kwa hizi raha ambazo nazipata kiukweli nisije nikaota kitambi. Unaona, shangaa tu nimeota kitambi hivi. Unaona bana. Kwa hiyo ninatoka naenda mazoezi, ila wewe baki. Naomba ujichukulie uangalifu mwenyewe, sawa?
Sawa, hakuna shida.
Kuwa makini sana. Mimi nakuja, sawa? Bye.
Sawa, mazoezi mema.
Haya.
Hello, halo.
Habari za leo?
Nzuri kaka, za huko?
Salama, mnasemaje huko?
Huko kwema kabisa, sijui huko kwenu.
Sisi tunashukuru Mungu. Vipi kwetu Tanzania huko uchaguzi umeisha salama?
Tunamshukuru Mungu, uchaguzi umeenda salama kabisa, kila kitu kiko sawa.
Sasa kuna mtu yoyote anajitokeza labda kutaka kununua nyumba?
Hapana, bado hajapatikana na sijapata taarifa zozote kwamba kuna mtu anataka nyumba. Ila nina imani kila kitu kitaenda sawa.
Sawa. Sasa kuna ndugu yangu naye anahitaji pa kukaa. Sasa nitampigia simu ili nimwambie aje kuishi huko au akaishi Tabata kule. Halo.
Haya, sawa kaka, hamna shida.
Haya. Naona kichanga kinakukosesha raha, kinakusumbua, hakitulii, mateke, mabuti kama yote. Haya, niambie.
Usiojua ni sawa na usiku wa giza. Hata hivyo kichwa changu hakina thamani tena.
Ah, Mungu wangu, jamani. Hivi kwa nini nyie wamama wajawazito yani waga hamheshimu visa, yani vitimbi vitimbi, yani mna vituko sana yani? Kwa nini? Unaweza kukuta kwamba ni wanawake wachache sana yani ambao waga wana akili zao yani za kujielewa, waga hawana matukio tukio kama haya. Kwa nini mnakuwaga na visa hivyo?
Hata uwezo wa msaada wangu kwako umeishia hapo.